Yajayo yanafurahisha, yajayo ni neema. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya tumeona katika uongozi wake wa miaka miwili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze katika sekta ya afya katika mkoa wa Mjini. Katika mkoa wa Mjini kwenye sekta ya afya tayari tuna hospitali ndogo tatu ambazo tayari zimeshajengwa kwa 90%. Lakini vile vile katika mkoa huo huo tuna hospitali kubwa moja sana ambayo nayo imefikia 90% na ni matarajio yetu katika mwaka huu na kuingia mwakani katikati ya 2023 hospitali ile itamalizika. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto iliyokuwepo, bado tuna changamoto ya wataalamu. Ni matarajio yetu kwamba wakati hospitali hizi zinafunguliwa basi tuweze kuwa na wataalamu pamoja na vifaa ambavyo vitaweza kutoa huduma bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiingia katika sekta ya elimu, nimpongeze sana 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 Dr. Ali Hussein, Dr. Hussein Mwinyi. Nampongeza kwa sababu katika sekta ya elimu ameweza kujenga shule mbalimbali, na shule hizo zaidi amejenga katika mkoa wa Mjini ni shule ya Mwembe Shauri na Mwembe Ladu, ambayo shule hizi zilikuwa ziko katika hali ngumu, lakini ameweza kujenga shule hizo. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, kuongeza madarasa mbalimbali katika mkoa wa Mjini, na hilo limefanyika vile vile. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala kwanza.
Mheshimiwa mjumbe, endelea, wasikubabaishe hao.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala jingine ambalo tunampongeza sana Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi kwa kuongeza haiba ya Zanzibar. Kama tunavyofahamu Mheshimiwa Mwenyekiti, Zanzibar uchumi wetu mkubwa unategemea sana utalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili linaonekana katika kuona sasa mji wa Zanzibar umekuwa msafi, maridadi na unavutia. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hilo nimpongeze sana Dr. Mwinyi hasa kwa kuweka vile maeneo ambayo wananchi wataweza kuyatembelea kutoka airport mpaka kufikia Mnazi Mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa ukitembea katika maeneo yale unakuta kuna miti ambayo inavutia, lakini vile vile imejaa mwangaza wa kutosha kutokana na taa ambazo zimewekwa barabarani. Mheshimiwa Mwenyekiti, jengine ni suala zima la uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikushukuru wewe mwenyewe Mheshimiwa Mwenyekiti. Fedha za Uviko